Na taarifa hiyo kwingineko ni kwamba kufuatia vifo vya maafisa wawili wa akiba NPR wanaodaiwa kuuliwa na maafisa wa jeshi la ulinzi KDF katika maeneo ya Kaputir, maandamano makubwa yamefanyika katika maeneo ya Kaputir, Kalemorok na Kainuk kupinga kitendo hicho, familia na viongozi wakitaka majibu kutoka kwa serikali kuelezea ni kwa nini maafisa hao wakauliwa na jeshi la ulinzi KDF. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Ni katika eneo la Kaptir, kaunti ndogo ya Arror, familia hizi zikiomboleza wapendwa wao wanaodaiwa kuuliwa na maafisa wa KDF.
KDF ndiye aliua na akachukua vitu yake na ameniwacha hivyo. Sitaki niongee mingi.
Alienda kuchunga shamba ya sukumu ile nani mkubwa alifungua huko Lokwar, akaenda kuchunga ya shamba. Vile alitoka na pikipiki yake, akakuja upande hii, alikuwa anakuja na Oyargai, akakutana na KDF. KDF aliinua hata mkono hivi, aliinulia mkono na akaanza kuua yeye, akapunja mguu, akatangulia kufunja mguu.
Simon Ekaru na Eyapan Loluka, maafisa wa polisi wa akiba NPR, waliuliwa walipokuwa wakitoka kulinda wafanyakazi shambani.
Ako na watoto 5 wadogo, iye temeji yangu. Ako na watoto wadogo, areke ya hii mtoto. Amewacha mwanamke na mimba tena. Unaona? Kenya KDF amefanya hasara kubwa sana.
Hawa watoto saizi ni mayatima. Na hawa wawili ndio wamekuwa breadwinners. Hawa watoto zaidi ya 20. Swali ni, je, serikali itakidhi mahitaji ya watoto?
Wakazi wamesitisha usafiri katika barabara kuu ya Lodwar Kitale katika eneo la Kalemorok kwa kufunga barabara na mawe, miba na kuwasha moto kuashiria hasira yao.
Watu ambaye walitoka Lodwar saa 9 usiku wajafika kaunti ya Trans Nzoia.
Tunasikia ati KDF waliua KPR. Sasa sisi tunajiuliza KPR na sisi tunaulizana nini? Barabara ni wananchi yetu ya kupita. Hao walipigana kwa msituni. Sisi tunafungiwa barabara kwa nini?
Tumekaa Kaptir na watoto kuanzia saa 5 hadi saa 11. Tukafunguliwa. Kufunguliwa tukafika Kaptir tukapata pia kumefungwa.
Watu wako stranded, hawajakula kutoka jana. Imagine watoto wadogo. So tunashindwa serikali itatusaidia aje?
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai alifika Kalemorok kutuliza hali. Ameitaka vikosi vyote vya KDF viondolewe Turkana.
As the governor for the great county and the great people of Turkana County, to my beloved President of the Republic of Kenya, huyo mkubwa wa KDF ambaye aliletwa juzi atolewe mara sehemu hii. Number 2, apitishwe kwa ile inaitwa court martial. Court martial.
Viongozi wa kaunti ya Turkana wameitaka serikali kuhakikisha inawakamata waliohusika na mauaji hayo kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tuko hapa kwa ruhusa ya rais akiwa anajua niko hapa mbele ya Kapteni. Na nimemwambia watoto wetu wameuliwa bure NPR. NPR wanne sasa hivi.
Tutendewe haki, tujue mwenye alitenda kitendo hicho kwa wale walikuwa huko jana, na tuone ametendewa disciplinary action, na hizi familia mbili wapate haki.
Kwa kipindi cha wiki moja sasa, Turkana Kusini, maafisa watatu wa polisi wa akiba NPR wameuliwa huku mwingine mmoja akiendelea kuuguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Nikiwa eneo la Kaptir kwenye kaunti ndogo ya Arror, kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.